Usaliti ni kitu kinachouma sana, lakini hakuna usaliti unaouma kama wa mtu unayemjua. Pengine wewe kwa upendo wote ulienda kwa mamako ukamwambia, mama, naomba mdogo wangu nikae naye, nimchukue niende nikakae naye. Mama yako kuna maneno alikwambia hukuzingatia. Alikwambia, mwanangu, huyu mdogo wako simchukue, mwache. Lakini wewe hukutaka kusikia. Hapana mama, wewe unataka mdogo wangu asiwe anatoka huku, unamchukua. Unaenda naye nyumbani, unaishi naye vizuri kabisa kwa upendo wote. Mwisho wa siku unakuja kugundua anatembea na mume wako ndani ya nyumba yako. Mwisho wa siku unakuja kugundua ana ujauzito wa mumeo. Mwisho wa siku unakuja kugundua ametoroka nyumbani kwako, kumbe amepangiwa na mumeo huko mtaani. Umemchukua binti wa kazi huko kijijini, ukamleta nyumbani kwako, umemsafisha, unaishi naye kama mdogo wako vizuri kabisa, huna shida. Umempendezesha, amenawili vizuri kabisa. Mwisho wa siku unagundua anatembea na mume wako ndani ya nyumba yako. Mwisho wa siku unagundua na ujauzito wa mume wako. Mwisho wa siku unagundua ametoroka, kumbe amepangiwa na mume wako huko mitaani huko. Unajua hakuna kitu kinauma kama hichi. Haya, una rafiki yako wa karibu unamwita BFF. Mwisho wa siku unakuja kugundua ana mahusiano na mume wako. Hivi vitu vinauma jamani. Watu mpaka wanapata presha, wanakufa kwa sababu hujatarajia kama mdogo wako atakuja kukuibia mume wako. Kwa sababu mimi kitu kama hichi nasema huo ni wizi, kwa sababu mtu kama ni mdogo wako anajua kabisa huyu ni mume wa dada yangu, akitembea naye anafanya makusudi. Hauwezi ukasema hapo ni mwanaume tu ndio alimshawishi. Hapana, usaliti wa mtu anayekujua ni usaliti ambao hata huyo aliyesaliti naye amekubali, alikusudia kukufanyia usaliti, kuanzia mdogo wako. Umemchukua binti kijijini, anajua kabisa huyu dada ameishi na mimi kwa upendo, anajua kabisa huyu ni mume wa huyu, anamchukua makusudi kabisa. Hiyo tunasema kabisa, sio kwamba tutasema mwanaume peke yake, naye mwanamke alidhamiria kukusaliti wewe. Rafiki yako unayemwita BFF anatembea na mume wako huku akijua kwamba huyu ni mume wa rafiki yangu, anafanya makusudi kabisa, sio kwamba ni bahati mbaya. Hakuna usaliti unaouma kama wa mtu unayemjua. Hiki kitu sikieni tu kwa watu, watu wanapitia hivi vitu, watu wanaumia, watu wanapata pressure. Na mwisho wa siku mimi nitasema kwamba hata kama mwanamke ana kasoro ndani ya nyumba, mwanaume kutembea na mtu wa ndani ya nyumba yako, awe binti wa kazi, awe mdogo wa mke wako, awe rafiki wa mke wako, kiukweli ni picha mbovu sana hiyo, ni makosa. Mwanaume unayejitambua, kwa nini ufanye kitu kama hicho? Unajua unakuwa umemshusha thamani, halafu umewagombanisha wao kama wanandugu. Unaenda kutembea na mdogo wake, unamchukua mdogo wake unampangia. Nini unachokitengeneza kwenye familia ya hawa wanandugu? Usaliti mwingine unauma sana kiasi kwamba mtu yani anaumia. Unajua watu wanaumia kwa sababu unakuta amchukulia huyu ni mdogo wangu, kitu ambacho mdogo wake anakuja kufanya hatarajii kwamba mdogo wangu mimi leo hii wa kuamua kuja kuharibu sehemu ambayo mimi napata furaha. Na hivi vitu hatuwezi, mimi kuhusu mwanaume kutembea na mtu wa karibu siwezi kulaumu kwamba mwanamke una kasoro. Haijalishi mwanamke una kasoro gani, lakini mwanaume kutembea na mtu wa karibu, hapana, hilo ni kosa. Na ndio maana wanaume wanaojitambua hayo mambo wataenda kufanyia huko. Kwa nini utembee na mtu ambaye yuko ndani ya nyumba yako? Kwa nini utembee na mdogo wa mke wako? Kwa nini utembee na binti wa kazi? Kwa nini utembee na rafiki wa mke wako? Hivi vitu vinaumiza sana. Unapokuja kujua kwamba huyu ni mdogo wangu, mwisho wa siku amekuja kuniharibia kwenye ndoa yangu. Watu wanalia, watu wanaumia, wengine wanakufa na presha, na wengine walivyokosa aibu wanakuja kuoana kabisa, wanadhihirisha bila kuogopa. Lakini kiukweli mimi niseme jamani, jamani, kuna vitu vingine hata kama wanasema sijui laana na mikosi haipo, jamani, hivi vitu vipo. Haiwezekani wewe mwenzako akupende kwa upendo wote kama mdogo wake, mwisho wa siku uje umchukulie mume wake. Jamani, huwezi ukaenjoy kwenye maisha ya namna hiyo. Mimi nakwambia lazima huo usaliti utakuja kukutafuna na wewe kwa mtu mwingine. Dada wa watu alikutoa huko kijijini akakuleta hapo nyumbani kwake, amekusafisha, amekutakatisha, anaishi na wewe kama mdogo wake. Mwisho wa siku unajifanya wewe ni mwanamke unayejielewa sana, unamchukulia mume wake. Halafu watu ndio waseme laana hazipo kweli?
Hapana, watu wengine watalipia jamani kwa mambo wanayoyafanya, kwa sababu unaumiza moyo wa mwenzio mara mbili. Anapokea usaliti wa mume, anapokea usaliti wa mtu aliyemwamini, mtu wake wa karibu. Mwenzako anakuita BFF, rafiki yake, kwa watu anajitapa anakuita mdogo wake kabisa, yani anaacha kukuita rafiki anakuita mdogo wake au dadangu. Mwisho wa siku unamchukulia mume wake, halafu watu waseme hakuna malipo. Hapana, malipo yapo, kwa sababu unakuwa huyu mtu anakuwa amesalitiwa mara mbili. Amesalitiwa na mume, amesalitiwa na mtu wa karibu yake ambaye pengine alishamwamini akamchukulia kama ndugu yake. Utakuta mtu anasema, kwa nini mtu ananilia kwa ajili ya mwanaume? Kwa nini mtu watu wanafikiria walikotoka, alikotoka na mume wake mpaka walipofika, halafu wewe unatoka huko unakuja kumchukulia mume wake. Watu wanachoka. Isingekuwa watu kukumbuka walikotoka, watu wasingekuwa wanaumia. Unakuta yeye alikaa na mume wake kipindi mume hana chochote, wanapambana maisha, wanafanya nini? Alivumilia maisha, hata wakati mwingine anaachiwa 1000, anaachiwa 500, alivumilia. Mwisho wa siku sasa hivi mwanaume yuko vizuri kiuchumi, unakuja wewe unakenua, unajifanya wewe ndio mzuri, unamchukulia mume wake. Kuna mtu alishawahi kuja kugundua kwamba rafiki yake anayecheka naye kila siku ana mimba ya nachoka mimi. Rafiki yake alikuwa anambembeleza rafiki yake akiwa mjamzito. Ujauzito, watu wakawa wanampenyezea, we, hiyo mimba ni ya mume wako. Hapana, msituchonganishe mimi na BFF wangu. Mwisho wa siku yule mtoto amekuja kuzaliwa. Yule dada akimwangalia mtoto wake, amwangalia na yule mtoto wa rafiki yake, sura hii hapa ya mume wake. Alichoka, akamwachia ndoa yake. Sasa utakuwa na baraka gani kwenye ndoa ya namna hii? Mwisho wa siku rafiki kaolewa, haoni shida. Mwingine alimchukua mdogo wake, kamlea tangia mdogo, mdogo wake tangia yuko darasa la 4 anakaa naye, anamlea kwa upendo kabisa kama mdogo wake. Mwisho wa siku mdogo wake amekuja kukua, anakuja kugundua ana mahusiano na mume wake. Yule dada akaamua kwa kuepusha hili, amemsamehe mume wake kwa moyo wote. Kamchukua mdogo wake, ameenda kumrudisha nyumbani, anaambiwa mdogo wako huku ametoroka. Kumbe mume wake ameenda kumchukua, amempangia chumba. Dada watu ameondoka, amemwachia ndoa yake. Hivi kweli utapata baraka kwenye ndoa ya namna hiyo? Kuna dada mwingine amemchukua binti kijijini, kamleta nyumbani kwake, amempendezesha, anaishi naye kama mdogo wake. Mwisho wa siku anakuja kugundua ana ujauzito. Ujauzito ni wa mume wake. Yule dada anakasirika, kaondoka kwenye nyumba yake, yule binti amebaki kwenye nyumba yake mpaka leo yeye ndio mama mwenye nyumba. Kweli unamkuta mwenzio amepambana na mume wake, walikotoka wewe hujui, ana mchango gani kwenye hayo maisha wewe hujui. Unakuta tu amejenga, wana maendeleo, wana maisha, unakuja kukaa pale. Hapana, usaliti utakaokutana nao ni mara mbili ya huo uliofanya wewe. Pigo utakalokutana nalo ni kubwa kuliko hilo ulilolifanya wewe. Haijalishi huyo mwanaume anakutia moyo wewe kwa namna gani, kwa kukwambia kama mke wangu alikuwa na kasoro hii na hii na hii na hii. Hakuna kitu kama hicho. Usaliti wa makusudi una malipo. Huwezi ukaumiza moyo wa mwenzio, huwezi ukamfanya mwenzio apate pressure, huwezi ukamfanya ndugu yako afe. Wengine wamepoteza mpaka maisha yao, halafu wewe uenjoy tu kwenye hayo maisha. Haiwezekani. Lazima tu utalipwa hayo malipo. Mimi ndio maana nashangaa kwamba hivi baadhi ya wanaume nao mimi nashindwa kuelewa, hata nikifikiria nakosa jibu. Unatoa wapi ujasiri wa kutembea na mdogo wa mke wako, kisha unahalalisha kabisa, hauoni shida, hujisikii hata aibu? Mke anakimbia na kuachia nyumba, unamchukua mdogo wake unamweka pale, unaishi naye, hauna shida. Mke wako amekutambulisha, huyu ndio rafiki yangu, kakutambulisha, huyu ni rafiki yangu. Matokeo yake unatembea na rafiki yake, matokeo yake unazaa na rafiki yake. Jamani, hivi vitu vinaumiza sana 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 sana, na mimi huwa naamini vina malipo. Huwezi kumfanyia mtu kitu kikubwa kama hicho halafu usilipwe, utakuja kulipwa tu siku yako ikifika. Haya mambo yanaumiza jamani. Usaliti wa mtu mnayejuana unauma, asikwambie mtu. Watu wakikumbuka walikotoka, watu wakikumbuka walivyohaswa na waume zao, halafu anakuja mwingine kuneng'eneka wakati wana mafanikio, ndio hapo watu wanapochoka na kukata tamaa. Jamani, hivi vitu vinaumiza sikia kwa mtu.